Baje begere mbona tubakwenda ne reference. Baadaye waje wabembega wakakuba kwa bakatera bati. Abo ngabo tali majo. Ngomba ni bakuboliwe. Choka atali omuntu awayangirwa anyata wabunyata wegiresa. Niho mwirukira wewe.
Urachia yo mtachitera.
Ilikuwa inatakiwa piga ile na.
Yeye kuja kutafuta nafasi angekuta umeshatoka kule.
Sasa hiyo unamwambia nani sasa?
Jina lako nani kwanza tukuandike huko uonekane una sifuri. Hasa. Wabanza kwanga na mabala mai mwetonge Maxis.
Au ungekaa juu.
Yaani ile bara ndio kwenda tena.
Kama tabidi ungekaa juu.
Ndio tugambira.
Hapa tunafanya kazi ni uhalisia.
Nguni master
yake kesho kutwa naangalia.
Na wewe umepata point.
Sasa unajua ni nature ya wachezaji bora wetu. Kwa kweli huenda nisingepata kama mngekuwa na kikosi kipana.
Kwa kweli tuache utani. Wengine wazee sawa. Unajua cha
Nafikiri sasa hivi unavyoogopa sio rahisi uingie sasa hivi. Sasa ukichelewa chelewa kama kikosi kinavyoendelea kuingia, unajua tunaingia kwa awamu.
More
Tukatune smart baadaye tutumira watesa. Tetune smart baadaye baratutumira nankegi umulize.
Afundi akarogwa bakamuroga.
Yaureba yo kunungi.
Ojokore mukiye. Ojokore mu. Ezamu Zamu wakwepa kwa bora barule mashindano.
Oije. Au bakwetu wekubisi.
Hiyo ni limesi ege walimshasha. Waja kumekia ya.
Hapo ndio umecheza hapo.
Twagamba sitagamba.
Yawe yatoe sifa.
Hayo ni mazungumzo baada ya habari.
Huo sio msiba. Bovu ni kumgongea mwenzako.
Kale kaje tukakoa.
Si ndio bwana? Kumgongea
Kusifia
inakubalika.
Kusifia sasa ameshasifia amecheza.
Ameshacheza na
Issue ni kumkumbusha.
Kabla ya kusukuma.
Au usicheza hapo unakuwa unamhamasisha.
Mkubwa wenu.
Wewe ndo nani?
Hatuwezi hatujabisha.
Hamna mtu anapinga.
Hali wapinga.
Hamna.
Amirina.
Baba yao.
Au amiri jeshi mkuu.
Nini huyu? Akisema neno linasikika. Baba.
Ugamba. No wasi mwete ibana.
Kwa sababu
Kama mimi hamnijui, sija kuonesha kiwango.
Iwe mwete.
Amiri jeshi mkuu la mbumbo la Agomo barage kukwata empanga.
Amiri.
Ile gari kuinduka huko. Kwa kuongoza nchi lazima utamke amiri naam.
Amiri.
Anapoingia rais yote ile anakuwa nani?
Amiri jeshi.
Ya, huwezi kubadilisha. Hata Samia kaita hilo jina.
Naijua kwa muda mimi ndo amiri jeshi.
Ndio anatamka kwa niaba ya katiba.
Yatoka wapi maneno? Abasikazi mbesha bwana.
Kutoka msitu hizo ambavyo zisibana.
Kuiruhusu hiyo.
Yaani ile kete ilikuwa itakiwa ipande mapema. Lakini ndio draft.
Kama ningeiziba hapo.
Sasa wewe unatafuta goli alafu naruhusu kete naenda.
Ah, goli sio muhimu sana kwake.
Goli
sio muhimu sana.
Hata akipata draw.
Ya hata sifuri inamtosha.
Goli sio muhimu sana. Sawa.
Unatubembeleza.
Haya yaganywa nawe.
Wewe nenda sitakuvumilia.
Usiwe na shida.
Nani? Mdasi nataka nikupe kazi ya ukamisa. Wewe na Mose mtakuwa kamisa. Mnaondoka? Ah. Mose unaondoka? Live Messi, live ndani ya Kamachumu. Nani mwandishi mchukue Messi, huyu ndio Messi. Kama hujawahi kumuona Messi yule pale, Lionel Messi.
Yaani akaze bagambira bazani bo mwaja nabo. Aliyo mzanyi mu watapa ondiji wa birabo ondiji manya wa akashekuro nshamba mjini nanka baita batarinya akezia. Yani
umesikia
kitu amefanya mchujo.
Kitu kinachotafutwa ni tarafa. Yaani hapa tunashindana kitarafa. Sio kata, ni tarafa. Hiyo mnashindana na tarafa ya Nshamba.
Kama unaweza kuwatuma.
Hii hatuikubali hiyo. Hiyo hata ufanyeje mimi siwezi nikaikubali. Hakuna. Hivi mtendaji wewe, ili draft ulijifunzia? Ile draft ulijifunzia? Afisa ndio wewe au ni mwingine?
Alikuwa analeta maneno, alikuwa anajua kama niko deep naangalia. Cheza sasa.
Cheki jamaa mpaka sasa anakuangalia huyu. Yaani haelewi. Hivi kata umeipigaje?
Akirudi anakula
Yaani tinga biere hivi.
Safi sana, tunachezaga hivyo sisi zamani. Sio kazi yako kusifia. Kusifia tumeruhusu.
Kusifia?
Wewe nikusubiri kwanza. Subiri kwanza huyu. Kwani shida iko wapi? Ah, kumbe kingi itamwachikia hapa basi.
Na tina uwanja ndo unajua hizi, unajua raha ya big match zinakuwa na wasiwasi mwingi yani.
Alafu kama unabanze biwi tuyobirekera.
Nani? Biwi ndio nini?
Umeona hata waandishi hawajui maana ya biwi.
Biwi sasa biwi.
Unaona yanajaza nyanya wakaongea kwa kiwi.
Kiwi.
Hata ningetoka.
Hapo hamna shida. Ili mradi tulichokataa ni kuongelea draft ambayo liko ndani ya uwanja.
Tunaomba lugha isikike.
Lugha Yeah.
Biwi ndio nini?
Au tuwe tuwatoa na maana zake. Yeah. Mechi iko live. Iko live kabisa, msije mkashtuka. Mlio watafuta ndo hao hawa, hatujaleta wengine. Tarafa Nshamba.
Lakini tarafa Nshamba ukubali kwa Kamachumu. Ndio tunaongoza mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Aggregate sawa. Aggregate iko. Usimtwishe mzigo mzito. Ana majukumu kesho. Ana majukumu.
Majukumu ni mutira.
Kala kuchokoza. Hamna shida.
Goli.
Hamna shida. Ulira ya waza kwera
Mpora. Emile. Oje aibwana nyebona.
Baba yenu nipo. Mzee wenu nipo.
Koboka lukoba abaja kutushambulia. Amiri jeshi mkuu.
Baba wa bao yupo kama
Nani valisha tu.
Mbona mempa yokete? Mbona mempa yokete?
Uwezo.
Alishashinda wa kwanza.
Yana ameshalizika na matokeo. Sasa
ili afunge bao moja.
Kwani kwa hesabu point au magoli?
Na magoli tunayachukua. Hapa hatuta mchezo tutachukua vyote.
Baliomba kutana no mitandao kwa afisa.
Sasa unaweza ukashangaa tumelingana, itakuwa kesi kubwa kuja kuonekana tukuja kulingana na nyie huko. Yeah. Fanya sheme. Wachezaji mkoa amewaandaa bana.
Sema shida ni nini?
Watu abantu tine bikali tutwaze eti. Ila mbwenu ne tutulaba ila bamaza ni wakuja nenke ntulabamu ja nesuti ntulabamu. Huyo sio kushindwa.
Jamaa umepigwa goli la pili kweli?
Amesema lazima tucheze ushindi. Wewe unafanyaje?
Na kamisa aruhusiwe kuandika.
Unaumwa au?
Shida.
Goli la unampa goli kweli?
Nilikuwa nimeshavuruga nani mchezo ule wa nani wa kushinda. Sasa nilikuwa na
Messi live, yani wenzao kama mtazama Messi live.
Huyu Messi mnayemuongelea anayetegeshea kukaa, huyo ni Messi.
Ni nyedai si kwamba
Aggregate is equal to zero.
Ndabatera.
Yaani mshindi Yaani bado tunalingana.
Ndabatera mbunage. Mabi bao.
Yaani matokeo hapo yapo.
Yaani bao
Ya, mpaka sasa hivi ni 4-4. Lakini tunaongoza goli, zinalingana.
Zinalingana.
Sasa anayetoka nyuma ndio mzuri.
Na tunataka tuweke kiwango cha sekunde.
Vyote hata mkitaka sekunde sitachezaga ile minimum.
Na wengine wanataka wana sekunde angalau hata
sekunde hata 10 eti.
Hamna shida.
Watu wanafikiria mpaka nyumbani hapo wengine.
Sasa sisi tumeaga kabisa kwamba tunakuja kulala sijui upendo.
Kwa Messi ndio mmekuja kulala kwa Messi.
Utawaona huko. Hapo mmekuja wachezaji wangapi kutoka tarafa ya Nshamba hapo?
Wachezaji mpaka sasa hivi kikosi kinaendelea kuingia.
Ambao wameshawasili Tuko sita.
tuko sita. Naam, naam.
Lengo na mazumuni la hii ligi ni nini?
Ni mechi ya kirafiki ambayo iliombwa na vijana wenu hapa kwa ajili ya kujifunza mitego.
Sawa.
Samahani, unaitwa nani?
Jina la mchezaji wa
Sasa wanakuwa wanaficha majina.
Naomba majina
kwa sababu kesho ya kesho kutwa utakapokuja kule utakuwa kulipa madeni uliotoka unadaiwa huko. Kwa sababu mmealikwa, mmetualika, mkija na nyie lazima tukutane na wale watu tuwatambue.
Mchezaji jina ni muhimu.
Edison.
Edison
versus Messi.
Messi chenga ziko wapi? Naenda
Messi live.
Naona kama vile
Basi tunategemea baada ya hizi mechi za kirafiki Tuandae kombe.
Messi baba ya Messi. Messi
Hiyo kombe mtakuwa mnataka kushiriki. Kama mna malengo ya kushiriki tu.
Hamna semaje Mr. Charlie? Muandae kombe hata la mbuzi. Tuone nani anajinyakulia huyo mbuzi kwa kusukuma kete hapa.
Bangambiriro mu Kiswahili.
Messi ajui Kiswahili.
Banguliro mu wa Karengende nako.
Na anasema Messi kama mna hilo lengo mnunulie kamba mapema. Sababu anashindwa kwenda na mvuto.
Haieleweki ya kwetu hii. Kuna shida gani?
Watu wengine tu wachezaji.
Messi yupo wapi?
Messi live.
Messi live yupo wapi?
Lakini mechi si ndio inaanza hii.
Iko live, iko live, match on. Match on.
Mzee wenu nipo.
Match on.
Yupo baba wa watetezi.
Tawakomboa.
Cheza Messi. Bado hujaingia ulingoni?
Ingia.
Shaingia. Matokeo yako.
Na mwanangu hapa ni mcharaza.
Amepiga.
Kura.
Kura ni lazima.
Kura ni lazima.
Kura ni yali.
Ni yali.
Uiongeze.
Mashindano. Ya.
Mwe mnaongea lugha inayojulikana.
Hamna shida, hamna shida.
Mvalishe. Amevua huyo.
Mtatukanga tuwaletana na Messi.
Messi live, Messi live.
Watu wakipigwa sana mnawekea wimbo. Shike huyo. Messi Messi. Ndio kapiga nyimbo. Shike huyo, atoki mtu. Ameutaka mwenyewe.
Na Mr. Butawe.
Unaita wachezaji.
Kamachumu tupo live, tunaongea tunalingana point. Sasa hivi Messi yuko uwanjani hapa. Tuendelea vizuri. Mambo sio mabaya, lakini shida ni maneno. Vyombo vya habari vipo hapa. Vyombo vya ulinzi na usalama wamewaalika. Kweli ni mambo sio magumu sana. Tupo na afisa mtendaji kata ya Kashaju, alikuwemo humu uwanjani, amerusharusha miguu, ameshakaa nje. Amepigwa na striker huyu tuliyemsajili juzi kutoka Ecuador. Mjuni. Sasa ataachaje kupiga? Yaani hapa tusiongee mengi, nadhani mtakuwa mnaviona kwenye taarifa ya habari saa 2. Wachezaji wengine inabidi tuwastopishe sababu ya kuangalia nature nani mlizonazo. Kikosi ni kadogo, sio kakuletea watu wengi. Ni kadogo, sio cha kawaida. Kikiwa cha kawaida tungepambana. Ni kidogo.
Timu yenu inaitwaje hiyo timu yenu nyie?
Nshamba United.
Na Mr. Charlie hapa.
Hawana jina.
Kamachumu FC kawaida.
Kamachumu Football Club.
FC.
DC.
FC.
Eh?
Kamachumu FC.
Kawaida.
Kawaida.
Inaitwa kawaida. Okay. Najua vya abbreviation vinaleta
shida. Inaweza ikawa kawaida ambayo imebeba mambo mengi, labda kawaida kushinda.
Kawaida kushindwa.
Hii timu Kamachumu FC ina historia ndefu.
Unajua samani wale mashabiki ambao mpo hapa, huyu aliyepo uwanjani ni Messi live.
Anakuambia Messi live. Ningekufundisha mchezo huu lakini sio sasa.
Utanifundisha siku nyingine.
Sekunde 10 tuna touch.
Nikufundishe kitu lakini kwa sababu kuna shindano nisifanye.
Hamna shida, hamna shida. Utanifundisha tukiwa uwanja wa nyumbani kule Kebitembe. Messi live.
Wangekuwa na harusi nikufundishe.
Au usinifundishe. Au usinifundishe
kuibana huko kwa mchezo namba 29.
Namba 29. Messi live. Wataelewa tu.
Sawa sawa.
Alafu utashobora kwamba njabara kama nazana n'omuntu wa macumu.
Chei.
Ila norubuli butatazara. Tinkuja.
Kwa hiyo wewe
huko kwambia timba swazana yo.
Ebi enafasi yange.
Kwa hiyo wewe uko ushonini huko.
Sawa ya nini? Ushonini naipenda.
Ushonini.
Inaitwa kweni. Kweni. Ni Kiswahili. Ni Kiswahili kinaitwa kweni.
Ushonini.
Neno la kweni nalipenda mimi.
Sawa.
Kweni.
Ronaldo yuko vizuri hadi
Kweni.
Messi live.
Muzana mungamzenge
Messi wa Kihaya tu tunanyoka.
Messi live.
Yechina bankushabire kwamba ukwatanise embege.
Leka sina nini wote mtu.
Nataka wachangie. Nyemenya bona ntuwalira nasi ndo maana yani. Leka onangwa pazaro kaura kuntamisa.
Tutakosoana tu ushaondoka.
Ne yawe. Iro
Messi ameanza kukosa kete.
Mbona kwa ntanga mwalimu kiso.
Wazana wa ara omuntu wona wena arananka. Arananka. Nao nazana.
Kwani hamna ofisi?
Nao nazana.
No. Messi.
Ni hapa.
Hamna shida, Messi live.
Kwa sababu kwamba ninzana nukuiba mpaka okutemi. Maisha sio mazuri, umelijua mapema wewe. Eli yako.
Alikuwa anajaribishwa, test mitambo, kiatu, socks. Messi anaonyesha umaarufu kwa mchezaji aliyekutana naye.
Namba 6 2 3 4 10. Hiyo. Usilete mzaa.
Usilete mzaa.
Usilete mzaa.
Messi live.
Ungeiomba akakimbia alafu ukaiomba anasukuma moja kwa moja mbili.
Okay, fine, Mr. Messi live, thank you very much.
Na machi ojiteo. Machi.
Tagiebwa.
Machi ile hii leo ni kiyangu bwana tulasimbo tuileke.
Sawa sana, Messi live, Messi live.
Ukutilile mero singe.
Yaani mwakutotereka rata bwana.
Nangwa bazali. Bazali mwakurosire mzane ndijo mushayamu.
Wachezaji hata waliosafiri watumia nauli warudi.
Wanataka tuongeze hao?
Nimewaambia wale wako njiani warudie kishanda. Warudie kishanda au wacheze mganguzi na Joseph.
Irekete neterera ikiwanja nikibicho kekete ziterera yani
Sasa simu ungeacha kule migombani.
Basi nime shida huko ananipigia simu fulani fulani.
Okay.
Turara yalekera. Alekera mzani mumwaleta. Ninyenda bashirikiane nka batano mpulire mwiri ya national yali stake.
Ni Messi anaongea.
Kila mtanikutana mwisho. Sasa hivi bado.
Mjale kuendelea kukaa mpaka utolewe.
Hata kwa sababu mechi ni nyingi tunapiga one against one tunatoka kwanza.
Weka. Mimi nataka
Messi, endelea na mchezo. Endelea na mchezo.
Ninyenda bona batwalirane. Ninyenda nyo batwalirane tingira shida. Nini ntera n'abashabeki. Sawa sawa. Mbona kwa batampanurira. Kwa batampanurira. Amuraba munyako mukazi munyake ndaigondijo.
Mkazi kama
ndaigondijo. Yamanya
Aho kwa abakazi bali kunuka.
Eti ndaigondijo. Ishe
Numwangaiza nadhani.
Ngeza ni wowe buli nekyai.
Niyo
Arebe kipigo oguna biri ninyenda kwegesa mwako guwe.
Eh.
Arebe oguna biri ninyenda kwegesa.
Elina.
Urarebe ogugukozire.
Kama mna ndugu zenu huko wapigie simu aje.
Leo au kesho. Wazibona mchakachuo. Njetei mchakachuo. Lebo kuna tantara ila.
Hii nitaikuta mbele ya safari.
No mwaya chonke.
Cheza.
Chonkazi zashemerereke bakazikora bwana. Nezoka bene mpayi.
Ureba yajita ila takweyendo.
Toa mguu Messi, mpe tu nafasi.
Nafasi ndio hii. Pige kama okay, ni rafiki yako. Ila ni shabulekete.
Messi wanarusha kete na
Messi huyu.
Saiti.
Huyu Messi ajui.
Wewe alitendalo.
Weke site.
Nyeti manyire bi nyeti manyire osokure. Yani orori kujajiro tikone kaesindikire.
Jamani, mtafsiri awepo. Hizi zinaenda mbali.
Nturara.
Turara.
Kandi mbona batazana. Nyakamboro mzani atazana. Bani manya ntiye wajibu no kurara.
Tire nkata mmanya.
Bakaba abatezi b'engoma.
Karaba nafwa nafwe. Ne yange chonkeje. Iliwe tinkubara usimwandike huyu. Labda nitakutana mwingine mwenye kaunafuu.
Tusimwandike.
Jamaa anasikitika. Ndio timu yako leo utafanyaje? Brother ivumilie tu.
Nani wachezaji wangu wako chini ya viwango.
Brother ivumilie.
Yaani
Kula unakula mbili, unakula mbili, unakula mbili.
Sheria inakuruhusu.
Wango.
Ila akumbushwe.
Hiyo rai. Ija bwana nawe unakutana mkuu. Ija pia. Hiyo rai. Unaona ni tanga mwana. Katani ya manusa wakatanga bwana. Kwa na miliki na miliki kashta bila kitebe baka bomo.
Kaisi.
Bamumuranye.
Yuwe
Lakini kumbana na Messi lazima utateseka tu. Alafu tuwaga ndio. Messi kaka alikuwa kama uwanja akasigenda akarudi
Hapo
manya Messi noa.
Mose. Hawana hawa hata ukiachana nao. Ukiachana nao.
Hivi Messi alishawahi kuingia uwanjani watu wakatoka.
Kwanza yeye hata aliyecheza. Umesikia? Mchezaji aliyeko nje. Kwanza wazana. Kubali Messi live. Messi. Kwanza wewe cameraman, jamaa mpige picha na Messi huyu. Messi wapige picha wawili aonyeshe kwao.
Messi mkuu hatari hata mtu hiyo.
Mojwe, jamani mvua inanyesha hawana ukumbi.
Tukia Dodoma alio mkumbi Dodoma.
Nina watera kabisa.
Mara yako basi. Kwamba mbele ni mwashirika. Mtuma yako bayondera twabagobire ngugu mywani wawe ali akabajwa. Jamaa wale mwanda ukumbi jamani, hii hali ya hewa sio rafiki. Kwa sababu sisi hatujazoea kunyeshewa mvua Messi.
Hata hawana jengo hata la kuchezea.
Hawa wameshasema tutaenda sijui wapi.
Au mvua ikinyesha mchezo unaisha.
Nadhani.
Inye nami point ne sitakausha tu.
Ni wewe
baba yabone nikai maisha maini.
Yuko anacheza na
Ukianza na wazana nomo. Naliyo kuiruka. Bakialiyo.
No mzunguko. Nani amepiga picha?
Aliyo mzunguka. Aliyo mzunguko.
Aliyo mesa.
We mano bigamba saa hizi kore ja kuiguta uramanya kwamba alio Messi au tali. Ataka mbwe ni live. Abazaya mtanganwa.
Abazaya mtangano mpaka yau
Bonde Messi.
Messi.
Wanafunzi.
Waki mwakwata sasa mwakwata Messi wewe na
mwamkwata. Manya kwa kibonde na toweke. Kumeni kete, sukumeni kete. Na tekese mwe kwa
Shida Messi.
Pigwa na mzee na maisha kama pigwa na chenga nyingi.
Umebeba timu.
Kongo. Tunataka matokeo. Sura za nini? Sura sio roho.
Messi waletee shida. Messi.
Messi ari habimanyire mwene wa. Twabona omuntu wa Ulaya na iruko mu Rwanda yani mbaja omukwata atele picha na Messi.
Yatukunje yatera tuchimterana. Yeiruka.
Yeiruka. Tiya mbamu
Iyo babatire picha mo.
Yeiruka tuchimterana.
Ai tena tena ushuba.
tena
Gazeti mnejeti nyiko medinchi. Kati na mechi yambe.
Ama ilembo lya timu yasi.
Kijana. Afadhali bana. Najua kuna vijana hapo wametuharibia CV.
Tembea mwanangu, tembea.
Ili mradi mtaruti.
Kwa sababu
Newaza hiyo fuera.
Kanali ya Yanga.
Wanaongea wote hata huko. Nasikia mzee alikuwa anakuambia kila gazeti.
Sare. Au umebembeleza.
Aweje nyuma kuna kioma yote bitere.
Tofauti wa kuomba
sare.
Ameomba.
Wameombana.
Mzee,
yaani
iwe yanazana kidogo na mfunga.
Mchezaji ambaye amepata lawama nyingi sana.
Naomba
daftari. Anataka angalia matokeo kwenye daftari.
Ameshapigwa.
Mchezaji ambaye anaonekana amepata lawama nyingi.
Hajatoa sare.
Ametoa sare moja.
Wewe umetoa sare. Unatoa mpaka boko.
Wewe ni hiyo kosiri. Yaani sifuri sifuri zimeanzia juu mpaka chini. What do you want my man? Niliza kwa tamani.
Unataka izile basi iwe.
Iwe unajua hapo sababu na uzali na mwembeni.
Sawa.
Ready kabisa, wende mwembeni kule sio naibisha kitu chetu.
Aba mbahinduka naba.
Unaweza ukapeleka kwenye mashindano. Tuaibishe.
Kwanza anaterwa Yusuf.
Yusuf aitamiza
hakuna.
Yenyewe uzana mtu mwitira banze muti yo kuzana.
Twete mzano nuko mkauje kama aliwa nalia lazima agambirwe mazima.
Wala hujakosea kama mbakuraumu tubazana.
Amekula Itakiwa mwache.
ni halali. Yaani wao tusitegemee mtu asahau.
Wewe mbona ulikuwa
Mimi sijaingia.
Sasa tungeongea wote.
Kwa mujibu wa
Sio mchezaji anakuja.
Unajua mtu mkubwa hataki kuwa anaonekana. Wewe tumeanza tumetaka kupigana kisa mchezo mmoja.
Afa hawa ni wastaarabu, ni wastaarabu.
Kuna mkubwa hapa.
Ila ni halali.
Sio mkubwa, nimeona kwamba anataka kupigana shida
Hamna mkubwa.
Mmoja Messi Messi asirudi.
kuna mzee tu. Kuna mzee hapa, hamna mkubwa.
Mkubwa.
Mzee. Hakuna mkubwa, kuna mzee hapa.
Yaani hapa mpaka tunakuja kumaliza hili shindano mtakuwa mmeshaumana.
Eti.
Messi ameleta shida.
Kibonde.
Nani
amekutana na Kibonde
mchezaji nani? Nilimwambia umesema huyu Messi muondoe kwa kikosi.
Hakuwa na changamoto, nasema
tumekutumia kikosi kabla jamani, nakuja Messi.
Hana changamoto yoyote, anatoa mpaka boko.
Nani?
Huyo mchezaji mnayemsema ameshinda Messi. Huyu.
Nani? Huyu. Huyu tulie naye hapa. Huyu anani tumekusajili. Tumekusajili.
Na huyo naye hamna lolote.
Piga mzee huyo.
Hakuna cha mzee huyo, anaitwa Kanali. Hata kuna tofauti Kanali.
Ndio pita mama mdogo. Siwaogope sura zao, sura sio roho. Wana roho nzuri.
Aliyopita.
Bakora.
Jamani, tunataka kujua nani anafuata. Tukatoshea wachezaji mkaanza kulumbana.
Usiwe unapiga pia nani wamevaa push up. Anaweza kata, huyu ni mkuu wa majeshi.
Mkuu wa majeshi.
Kanali. Ndio uwezo wako ulipoishia jamani. Msiwalazimisha wachezaji kucheza juu ya kiwango.
Hapana, hakuna mchezaji anayecheza juu ya kiwango. Wachezaji wanacheza juu ya mpira.
Jamani, ndugu zangu, angalia Messi. Yaani Messi ni mchezaji ambaye anataka kuchua. Messi upo? Wewe unakaa kwenye gari humo usije nani wakakufanyia nani?
Jazi. Ukubakanya kama ine point mshanjwa mwina.
Unawapa matokeo, utasababisha paniki, watakao kuja kurudi. Hawezi kuwa na point hawa. Hata aliyekuwa anaziulizia hawezi kuulizia tena. Ashakata tamaa. Salama bosi. Ndio maana mimi watumia kikosi mapema. Mapema. Nilikuwa na wasalienda amewachoma. Ulitakiwa kuongea mapema jamani, kikosi kinachokuja ondoa Messi.
Mzee mwenyewe yupo.
Sio unakaa
hapa.
Baba mwenye nchi.
Ndio.
Tunawapa kikosi mnakataa.
Baba wa Kamachumu nipo.
Wajua sisi tutachowasaidia kabla ya kuja uwanjani tutakutumia lineup.
Ili ukate rufaa kwamba huyu hapana.
Sijamuona mchezaji kwenu.
Haujaona?
Na ni kweli hayupo.
Basi safi kabisa. Nani Udi, anza kupasha mchezaji mwingine aje.
Ipo.
Tuomba mchezaji mwingine.
Ulize mwenzako.
Sasa huyu si ndo kocha wake.
Mwenzako.
Okay.
Inauma lakini sio mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida. Kama unamfuta kwa kikosi mfute, uwezo ni mdogo. Chale Malema. Ama
Mbega chale iwe. Ibana.
Au Chale si ndo wale wale.
Sio kama Chale kulemwa.
Kwa kweli kinachoendelea kwake sikia.
Wanakushambulia ona.
Sasa nani kocha huku na huyu mwalimu muweke asije akaonekana atawaraumu baadaye.
Wote vibonde hao.
Wekeni tu kila atakaye kuja akasema anaweza kucheza weka tu. Hamna shida.
Watajua wenyewe.
Mechi zinajihesabu.
Anacheza nani?
Una haki ya
Wewe na muda basi ucheze na wewe.
Ana haki ya kuhesabu. Ni mechi ya tego hivi alafu mchezo.
Sasa.
Basi omba po. Mechi inahitaji utulivu.
Mwacha hesabu jamani. Mnamtoa kimchezo. Mbona mnamshambulia hivyo?
Sasa ndio leo kwa anamtegemea. Era mkuu wa majeshi Kanali.
Kanali.
Unajua leo kwanza amepata bahati. Messi live. Kanali mkuu wa majeshi.
Kanali wapi Hamna cha kanali humu.
Watu wengine wanali Ilo guno mbisho. Wewe vyombo vya usalama vya babiri hovo wagenzire yani. Ndio mbisho wewe ni mwasi ndio mbishi bi. Wewe bishana na mkuu wa majeshi.
Amiri. Mtajirika tumwangira busha yanayetaidi. No.
Kwa kweli kuna mechi zinatia hamasa, kuna mechi zinahamisha hamasa.
Mfano, toa na mfano moja kwa moja.
Mfano moja kwa moja. Inabidi muangalie mechi zilizokuwa zikichezwa tulizozikuta.
Kura tu mheshimiwa. Kura tu mheshimiwa.
Jamani, Huyu ni mkuu wa majeshi ndugu zangu.
Panga.
Hebu acheni kumzofisha.
Mvalishe Mr. Kanali.
Siko sage indi mwe ngoma maana.
Nani mvalishe na yeye mmevalishana.
Mko taka ni mkoza abantu bwana.
Toka atulete.
Mbona ijo mwera, no mwera umote mzungu.
Au kolibo lyo mkyaro yangira.
Mr. Kanali.
Ona kadingi ngakuninginiza
Abakireki bapate bahati bwana. Chonga anaigire ye mechi twakushemerera. Chale niwe. Ene ubigamba saizi. Watu rurimo. Tokibigamba. Ma tukati bwene namba bana twataka mechi mtibe yande yenu.
Kyalo oli omukale kaupoteza omude kikyo. Kaupoteza omude kyoma. Giza n'abandi bazaane.
Nani safi kabisa.
Kwani michezo imeisha?
Goli mbili. Goli mbili.
Goli mbili.
Kwa goli mbili.
Na draw moja.
Haya, mechi zimeisha. Haya.
Goli mbili, goli mbili.
Hamna huyu. Wewe unaitwa Deo.
Weka heshima yake cheo.
Weka cheo kabisa
cheo. Cheo tutembee. Unaona Meja.
Na.
Twende Meja.
Wewe wacheza mgeni.
Twende Meja.
Atarana kana. Ndio maana hiyo mechi nitababeia. Mwishoni tukuja kufuata marudiano.
Twende Meja.
Jamani, zingatia umri mudi. Sawa? Hatujataka kuua wazee. Hao wazee wana shirika lao. Mzee valisha hapo.
Meja vipi?
Yeah. Wajua shida mudi, zingatia wazee. Wazee kabisa. Bakaberwa bakateka chibati. Abara rwasi rogo.
Anatengua milipuko.
Unamjua Meja, unamsikia.
Najua wa nini?
Sema unamjua Meja, unamsikia.
Anipeleke wapi?
Kebitembe kule walikotoka jana. Waruga Kebitembe make Bitembe mangerepa. Choka bazania.
Meja.
Meja Kunta.
Meja niko hapa.
Baleta bali Meja Kunta, manya Meja Kunta, manya Meja Kutu. Wachukue vizuri hawa, baadaye waweza akakataa kwamba pale sikuwa mimi.
Nachukua sura na mikono yao mpaka yanasoma fingerprint.
Sasa wanaweza baadaye kubadilika. Hivi hapa kweli nilikuwa mimi? Nje na kofia. Nani chale? Wasaidie kofia, wanaingia na kofia.
Hilo bana neno umenena.
Kwa hiyo ambao sisi hatujaingia.
Nyie ambao hamjaingia hamna shida.
Hata
Bulia.
Hapo ni wapi hapo ilipo yote? Ni wapi hapo?
Wapi?
Tujue.
Kumbe unauliza?
Akiweka nusu hamna shida.
Anatikisa kichwa. Kwa nini anatikisa kichwa?
Sasa kama huyu ndio mkawa mnamtegemea akacheza haya, kwa kweli kwa wakati mnaweza ukakata tamaa kumpeleka uwanjani siku nyingine.
Mkaza akazala kina nini?
Akazala mbeba.
Wakati naja kuonkia.
Ati joyonke tibisa nshoni.
Nini tuambieni? Nini?
Amepigwa Meja, amepigwa. Amepigwa moja.
Uje ulimwa nao ona dakika nyingi utaicha.
Kumbe wanatosha kile.
Babanza bairuka.
Chonka.
N'abashabiki babairuka bati.
Abashabiki aba nitwabashanga kuru.
N'abaitwa abamwe bakushangira abatamanyasa.
Nubwo twamisatire nowe.
Ogu nowe tumanyi.
Majina yasiyo makubwa kuliko uwezo. Nasikia Meja.
Sio
wewe. Sio wewe. Mimi. Subiri basi. Tulieni na amani. Usimchezeshe mara mbili. Huyu mzee atawahi kuchoka, atawahi kuchoka. Atawahi kuchoka. Msimpe mizigo mizito.
Sema Mfanye haraka haraka.
Mbagakora. Baba Mbagakora.
Vijana wetu hao hamna kitu.
Hai, nyewe sija kama mapema nyewe bauli ya vurugu. Amtereka.
Hamna, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Yaani kwanza ungejua kwamba hiki kikosi namba 3. Wala hata usinge. Ukisema hivyo tuwalete wengine.
Mnacheza na namba 4.
Tuwalete wengine kama una ubishi.
Cheza basi wewe bwana mdogo.
Mbona anafanya vijumbe?
Jumi vibaya.
Unafanya matukano.
Huyu umesikia jina lake anaitwa nani? Meja.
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 Bwana mdogo kweli huyu.
Uko sahihi.
Uko sahihi. Yaani wala sisi huko. Yaani hata huyu saa nyingine tumemtaga madam. Lakini bado yani kweli hapana viasili chitu.
Haina shida.
Twende kazi mzee wako.
Anaitwa Madam nani? Mbona mtumalizie?
Konso.
Anaitwa Konso.
Consolata.
Hii dunia ina au rasa.
Vijana ni hatari hapo.
Au Consolata.
Tumwache Madam Konso acheze.
Yaani huko hatunaga shida.
Kila jina linabebeka.
Mpaka rafiki yako kugombania kwenye kura, amekula mbili asingesema usicheze bahati nasibu. Yes. Amecheza vizuri huyo.
Kunirusha anakuwa ameshinda.
Goli.
Goli.
Goli ya nini hapo?
Goli ya kabati.
Hizi kingi lazima tuchanganye.
Kwanza uvae.
Bora jua tunaliona.
Hapo uchomoki.
Kumbe mnafungaga huko hivi.
Hapo uchomoki goli hili.
Eti
Hawezi kukosa.
Kumbe huwa mnafunga huku. Kumbe huwa mnafunga hivi. Huku.
Thank you God.
Yaani
Uwezo. Ila umempiga kwa utaalamu mdogo. Yaani wajua wachezaji mnaoleta hawana confidence.
Yaani yake king hapo
Kweli kabisa. Yaani unajua muda ulikuwa umekosea muda ule.
Umpiga bure mzee.
Kwa ukweli kushinda angeshinda, ila anakushinda njani sehemu ya maisha.
Undi sehemu yawe no baje nawe.
Alai. Ogo. Huyu sasa huyu ni mlinzi wa Messi.
Mlinzi wa Messi. Lakini
kimchezo naye ana cheo. Ni midfield.
Sawa. Sasa anaingia sasa hivi.
Kama ukitaka naye aingie sawa.
Hii ndio mechi ya mwisho.
Ni ya mwisho ndio.
Pointi zikoje?
Mpaka sasa hivi mnaongoza kwa pointi 4. 4.
Wanaongozwa?
Mnaongoza 4 point nyie kama chumu ini.
Kama chumu ini.
Meja.
Sisi tumekuwa kama chumuini.
Sisi tumekuwa hoteli yetu. Tunakuja kule.
Mtaona kama ni hoteli au unaujua moto wangu au umenisahau?
Mimi sijakataa. Sijakataa.
Hoteli ya kutuita sisi hoteli.
Yaani wanajipakulia tu eti.
Kweli. Ngoja niwakute huko.
Wewe Shemudi, don't kill a person.
Mwalimu ungepiga yangu ile.
Hamna
sana hizo. Mheshimiwa,
Acha usitoke kwa mchezo, tumalize. Clutch hizi Hamna hizo clutch hazina shida.
haina shida.
Clutch sio shida. Clutch narudia. Wapendwa, clutch sio shida. Clutch sio shida. Shida ni kutamka tu kwamba piga pale. Ila clutch unakuwa umemfundisha watu.
Wewe nyungu wewe nayo ni yange.
Alafu yakujali bishari nalo. Ngoja nikuegemee nione Anasema ngoja nikuegemee nione kama utakufa.
umeteseka. Jamaa ameteseka huko.
Uko sahihi. Olebe nali hata ndio.
Alafu kumbe draft tinyungu bwana. Ne sufuria.
Kaka kuangalia amani ya leo mkuu wa
Hamuna. Naye ajali bishatikana kukuegekaho chonka tokubwa. Yamulengali mudi.
Ila ja.
Nani anasema?
Mwatugo.
Ameteseka huku.
Hizi clutch
mimi
hizi clutch bwana Mudi ni michezo. Alafu ni utaalamu. Wakati huo wanaojiandaa mnarudisha nani hapo? Nani? Yusufu wa huo Amiri. Amiri. Deris umeshacheza naye? Sasa nitapiga mwenyewe. Nitapiga mwenyewe. Mimi winga tena. Kiongozi kwa kiongozi. Nanka mbona umevifanya vigumu? Mwalimu bojo no mzani bojo. Alafu
jamani
Amiri vaa bipsi.
Emili akutani na Messi.
Swala la lugha ana shida.
Kuna unaona japo Kiswahili taki makini amerudi.
Wambona.
Jamaa kidogo apate pressure kwenye kakete nilikuwa nimekaacha kale. Ile ilikuwa ni sare, ningemwinda.
Alafu wewe mwenyewe ulikosea pale, utakao kwenda kufikia kati ya
huruma. Unajua sisi waliosomea seminari tunakuwa na huruma.
Yeah, of course seminari tunafundishwa sana huruma.
Tunakuwa na huruma.
Okay, yeah.
Sasa mzee kama huyo mpige vitu
kumpiga mbili bila na magonjwa tunayopata sasa hivi unaweza kumsababishia pressure.
Huruma, huruma. Yaani inabidi ifike pahala unaangalia hata age.
Tuko live, tuko live.
Yaani umri, umeona?
Hawezi kuzungumza wao, wanyang'anye mic. Wataongea nini sasa? Pointi 4. Mechi 7. Anaweza kuongea?
Tunawazidi. Tunawazidi. Kwa jumla tunawazidi.
Kumbe mzee ameshajiunga kwenye chama.
Ameshaama.
Lazima
uone.
Kwa kipigo hiki. Amia Airtel wego. Amia Airtel.
Aliyo babiri. Abatoro muwaibu. Mimi nawafundisha
Kwanza.
Tena kwanza umechezea kwanza nilikuwa umepiga hewa kwanza akasema.
Bona
Na iwe toka mazili.
Tena mazili. Ninzana nishupa kwa mara nyingine.
Hapa tunarudiana ya mwisho hii.
Kama unaweza kutetea.
Tunarudiana tu mara mwisho. Hii ndio raundi ya mwisho.
Tunaishia hapa eh?
Kuna mechi zingine hazipasi marudiano.
Ah, kwa hiyo kumbe tumechi tuwili tu.
Na tutawageuza kila mchezo, sikiliza. Tena amefanya vizuri. Na tunabadilishana.
Hapo tunamaliza game over.
Kwa mfano kama wewe Mr. Chari utacheza na mimi. Sio mimi ni
Ila Chari. Ila Chale. Chale una akili sana. Kwa sababu umesikia?
Hautapita.
Wewe Chale.
Hautapita.
Sasa kikosi tunapanga sisi. Tunapanga sisi.
Wewe mimi na wewe hii kesi.
Tunapanga sisi. Wewe uko na Messi live.
Hii kesi haishi mpaka liishi.
Unajua Mimi niwaambia kitu kimoja.
Hii kesi mimi na wewe.
Yaani ulichokifanya wewe, ulichokifanya nikapenda.
Naamini kwamba mimi jamaa natoa ndio.
Umesikia? Tunachokwambia makosa mliyofanya ni madogo. Mkijirekebisha mtakuja kuwa wachezaji.
Tulie boje.
Alafu huyu hawezi
Messi anasemaje draw kama ni Messi?
Yaani uoige draw yani uoige goli hili limepigwa. Acha washambuliani wawili aishe jamani eti. Umeona? Umeona kocha? Mr. Chazi, si mashindano haya. Huyu ache mtu mtalalamika baadaye. Tulia tu Mr. Chazi.
Omuntu aine ari mu rwesho ni mwalimu w'ekambi.
Sawa. Wanyamazishe kwanza.
Uli mwalimu w'ekambi. Chali wa bigambo.
Hadi bigambo byaba.
Ameruka.
Messi kama vile una wasiwasi na draw.
Anajitahidi, inaonekana huyu ni nusu ya huyu.
Messi. Ah, huyu atachinja kuku.
Hii ndio mechi yenye ushindani, maana ndio mchezaji ambaye wanamkubali kuliko mchezaji yote. Anaitwa Messi. Tutaanza kuuliza na mashabiki.
Abo bwati na bama yakatulazunguka na mbuja utelwa gei.
Hamna azana nolinya.
Hele Yusufu.
Tuko live hapa. Ni Nshamba FC na Kamachumu FC.
Hamna. Tumewapa shida hawa. Tumewapa shida bana. Ila sasa mtuangalizie usalama wetu kwanza.
Kama ntinjira kera atia irumuramba nyorwe.
Wewe inside. Achana huko. Angalia uwanja utabatera. Yaani uwanja wacho angalia ndani.
Mbaganizi.
Nani mbaza si
okubaza
kumuonesha.
Kwetwenza ukuita ulikama tiwanga bajizi.
Aisha bana, watu wana bahati.
Au Messi wana tazee kasi.
Mimi nimekutana na steki.
Messi tazee kasi meso.
Ay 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 ay. Watu wana bahati aisee. Nishakutana na steki, nimepiga viwili vyangu nimemaliza.
Inyenkato bigambo.
Nimekula nyama nono.
Ekinyangiro manya ukizibiti.
Yusufu wambe yabe yangu baje umutwaro umuchinjire mbuzi kaya cyane bigamba kyagamba yabe yo aenda kupeleka nikuchinjie mbuzi wende ambie na
Yaani kama ni tuta tulia. Yaani kuko nyumbani na ugenini.
Sasa mna bahati mmeshatikisa kidogo.
Hata hizi
Tulijua hamtatikisa goli hata hili. Hapa hapa na tulijua kabisa hili. Yaani namueta ili mle bazani. Yaani kutikisa mwebone nkabazani.
Wao wanajionea.
Hamna wachezaji hapa.
Wengine hawapo sasa wengine.
Yaani hawa wanaopiga simu tumewazuia, walikuwa wamefika Kishanda. Kwamba jamani rudini, hamna timu, msiharibu gharama. Hawapo.
Na hawa hata Kuna mwalimu wenu.
Aliomba mechi ni nani? Aliomba mechi ni nani?
Kuna
Kwani tumejileta sisi? Hawana taarifa.
Hapo sawa, hapo nimeelewa. Hapo nimeelewa.
Wanataka kupiga simu? Sisi hatuna shida blaza. Umesikia kwanza ameshakataa. Oh, wakituita hatuji. Sasa tumeshatengeneza uadui.
Jifunze mchezo huu.
Nijifunze.
Tunajifunza.
Unaweza kutumia kete plani.
Plan B.
Plani B.
Okay.
Hii kete kwenda kingi. Mfumo namba 9.
Mfumo namba 9.
Mfumo namba 9.
Okay. Mfumo namba 9.
Mfumo namba 9 unaweza kutumia hii kete kwenda kingi.
Oh, right.
Kwa kuliwa hii kete.
Sawa.
Au wale hii.
Oh, yeah.
Hii wakati Unapanga, unaona Wakati hii kete inajipanga Kaba hapa.
wewe ni muongo. namba nimepiga. inajipanga mratibu ya mashindano.
Nani?
Mr. Chale, mimi ndo nakupigia usihangaike.
Kumbe Chale ndio
nitaka kujua nani aliomba mechi.
Sasa alikuwa ameshakana.
Nilituma message.
Alikuwa ameshakana. Umefanya jambo la maana sana.
Mose, ndio.
Hai. Niwekee goal.
Mimi nitaka kujua nani ameomba mechi.
Tuweke nini Messi?
Niwekee goal.
Mfumo namba ngapi?
Namba 6.
Messi, vitu vingine sio vya kuonesha kwenye uwanja mdogo kama huu. Nakuja kuwa watu.
Huyu au na watu washaka baba.
Sawa. Ngamba tuone zasigara
Tia usi zawamu. Tonka.
Nyumba tinkajirekera. Bagenda kundama. Enda kundama najirekera. Na kufundisha kete za hivi. Naleta kete ikiwa na makusudi kwamba
Niko kweli. Anyuku ni muamini.
Akuzana no lakini niwe nene au ni Messi.
Chunko kuna manye byali ikora ngai yabawo kwa sababu kora lete kingi ukajitanka ekingi ntajitao mwenda ntajita ekingi kwa kimwenda ntajitao ile kingi na yawe jete
Pelausi
Nticherekera rweshi.
Alo alo alo.
Nanja kutera nukuta
Chali wabazani mteja.
Rudi
Nanja
rudi.
Oteja.
Kura kete na maji unywe.
Mwakuguwere nkamuleka yajiriye kino
mwisho ni wazane wewe basi.
Mwakuguwere nkamuleka yajiria.
Unajua Messi kuna muda anafika na anasema mimi natembea mwenyewe. Lakini yeye amekubali kama ametembea mwenyewe.
Ila Messi
Ila gumo gwe tarafa gusha. Singa teremga wa wilaya wala gwa mkoa wala gwa taifa.
Chale wewe. Iwe chale. Abakamatu abalika chanda bateja.
Iwe.
Hapo anampiga. Na huu ndio mchezo wa mwisho. Tunaomba kujitetea. Amesema amekupiga na mchezo, amepiga na mchezo wa kata, ajenda wa tarafa.
Mchezo namba 29.
Kwa hiyo na wewe wamlete ili ashiriki yaba nafasi hata
Mbwenu ogu ambali tukuza
no mwa mushenkuru ijori niba aba mantebeza
kaka nibo
nanka wene no
Kwanza ilikuwa kabla atoka katugenda
Wema.
Barole bene nyungu kati ya nyina
Tuna mashindano kidogo tuweze sawa.
Wewe nyungu kati ya
Kwa hiyo nataka kujua kwanza namba ya Chale ilikuwa haijulikani. Alikuwa amewaita kujulikana. Alijificha. Alikuwa ni
Ningejua singeitika hivi. Maana nilikuwa na uhakika.
Message ya kwanza ilifikia kwangu. Ila nikaisendi kwa mtu fulani ya kutafute jana.
Alafu unairusha huko. Banyama kamtura munye gomba kumbona reivusi.
Kwa hiyo unataka kuniambia naweza kaa vitu viwili? Ndo mwalimu hapa.
Wewe yaidashe. Mtu akasheka.
Maana tindienda.
Utatera mtu hapa akasheka.
Maana tindienda.
Tera mtu akasheka. Utakubira.
Maana tindienda hivi. Kila mtu akasheka. Huwa sipendi.
Wewe tobiena mani.
Rundi oro kabisa.
Nokubona ko mzano oguli. Nkwegese. Napaswa kulibiri afu nje kingi afu goli mana mtire goli. Au nambaliriza atabona. Ali ibiri ezi nje kingi.
Anachonga.
Tiko sinako kutadeo. Urareba. Nyenda ali ibiri. Ali ibiri afu nje kingi ruhu. Anga ne unoti.
Basi.
Urareba ku
Barabara tojibona.
Kwakuletegeza kuindura mtandike nga mtandike si. Yene domo. Yene domo.
Mouse.
Goli. Kumbe wene domo. Nyina ntamanya nka yene domo. Lya wao. Lya wao. Lya wao. Lya wao. Nje tutera tucheze. Tutera. Njia zipi? Njia pesa. Mwana vazi namanya yakira.
Ila mpe nafasi ya hesabu. Mimi nakuomba, mpe namuombea nafasi ya hesabu.
Kwenye gari.
Ayo, mambo vipi Tanzania, tuko live hapa. Hii ni Kipili Extra na siku ya leo tulikuwa tunaona mechi nzuri sana kuhusu mchezo wa draft, ilikuwa ni Nshamba FC dhidi ya Kamachumu FC. Mpaka sasa mechi bado inaendelea, lakini mpaka sasa tuseme Nshamba wanaongoza kwa pointi nyingi na kujinyakulia mashabiki kutoka Kamachumu. Lakini pia tumepata kuona mchezaji ambaye ametumika kwa jina la Messi akizidi kuwapa burudani mashabiki na wapenzi wa mchezo wa draft ndani ya Kamachumu na nje ya Kamachumu, kwa sababu ikaona si haja Kipili Extra iweze kufika na kupiga stori mbili tatu kuhusu Kipili Extra. Mambo vipi mzee?
Nzuri tu.
Watu wangependa kujua kwanza jina lako halisi nani?
Jina langu halisi kabisa ni Ignatius Jackson kutoka Nshamba Bugarama.
Sawa, hili jina la Messi lilitokana na nini hadi kuitwa Messi?
Kipigo, baada ya kutangaza kipigo, kila mtu anayeingia uwanjani huwa anamtandika, wakaona kule Ulaya kuna Messi. Kwa hiyo na mimi huku Tanzania kama Messi wa huu mchezo wa draft.
Kwa hiyo wewe ni Messi wa mchezo wa draft. Na umewahi kushiriki mashindano mbalimbali hadi kupata hilo jina au?
Nimezunguka sana kwenye kutumia draft hili.
Sawa, kama wapi?
Yaani kwenye mikoa yetu nimezunguka sana. Mikoa yote ya Tanzania nafikiri kama mikoa 6 nimezunguka.
Na ulijitambua vipi kwamba wewe una kipaji au una kiwango cha kucheza na mchezaji yoyote na kuanza kupata nafasi ya kuzunguka?
Huwa ile hali inatokana na mtu unayekutana naye uwanjani. Kuona unapiga unabadilisha, mwingine unapiga, wao tu wanakutaza bila kujua.
Au sio? Unawaambia nini?
Nini?
Unawaambia nini wachezaji wa Kamachumu na wachezaji wengine wa tarafa zingine ambazo hawajapata nafasi ya kukutana na wewe katika mchezo wa draft?
Labda mimi ningependa kushukuru aliyenisihi kwamba tufike huku ili na wao wakaniapata kucheza na mimi Messi, kwa sababu huku amesema ni ukweni kwake. Kwa hiyo akaomba kwamba nifike ili wao nao wapate burudani.
Okay. Unawaambia nini sasa wachezaji ambao wanakutaka sasa kwamba bana sisi hatukubali kama ni kweli wewe unachokifanya ni sahihi?
Nimewaambia labda waniwekee kombe.
Sawa.
Tofauti na hapo
unashusha kiwango.
Kabisa. Nitacheza nao mchezo wa regular.
Sawa.
Regular coming.
Sawa sawa. Okay. Hapa tunaona kuna mesa. Mambo vipi brother?
Shwari.
Bwana, hii ni Kipili Extra, tumeona mmetoka Nshamba. Watu wangependa kujua wanaitwa nani na umeongozana wakina nani nyuma yako?
Yes, naitwa Master Ford kutoka Nshamba, ndio bingwa wa mambo kama haya. Hapo kwa na ligi za draft unanialika mimi na waleta wachezaji kama kina Messi kama nilivyopata bahati leo.
Watu Kamachumu mnamuona Messi live, lakini kupitia udhamini wa Master Ford.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ungependa kuambia wachezaji wa mchezo wa draft popote wanapokuwa wanapatikana?
Tunawapenda kama mnaweza kutuita, tunapatikana kwa namba zetu za simu zile zile.
Sawa.
Ukimpigia Master Ford 0621 84 34 86 tunapatikana.
Au sio?
Yeah.
Nyinyi kama nyinyi mko tayari kuandaa kombe au watu waandaa kombe mkafanya mashindano au mpo tu wa kucheza katika mzunguko?
Makombe tunakuwa nayo mengi. Na siku zote weekend tunaitumia kwa ajili ya makombe. Hata leo tulikuwa na kombe lingine, ila kwa sababu Mr. Chale amewachonganisha watu wa Kamachumu imebidi tuje kuwashughulikia.
Au sio?
Yeah.
Unamwambiaje Mr. Chale sasa kwa sababu inaonekana ndiye amewaita Kamachumu?
Mr. Chale kwanza tunampa pole kwa aliyomkuta. Jana alipita uwanjani kwetu akakuta wachezaji wetu wa daraja la tatu, akaongea maneno ambayo yakutufurahisha, lakini leo imebidi tumlete Messi.
Leo mtumie kikosi. Inaonekana hichi kikosi ndio kikosi bora au Bado kuna Messi.
hapana? Hapa tumechanganya. Tumechanganya, yupo Messi na Kanali.
Sawa.
Hawa ndio wachezaji ambao wamo katikati.
Wachezaji wa akiba ambao wamebaki nyuma ni wakina nani? Watu wangependa kuwajua labda.
Tunaye mkaguzi wa kanda Mr. Butai, ameahirisha na mechi Kagoma.
Sawa.
Tunaye Mr. Amini.
Sawa.
Tunaye ndugu yetu mkaguzi wa serikali aitwa Saidi Kubenea.
Sawa.
Nadhani ashapita hapa kuwakagua.
Sawa.
Yeah.
Basi kwa mashabiki ambao pia wamepata nafasi ya kuwaona, lakini pia kwa wale wachezaji wengine ambao wako sehemu zingine, ungependa kuwapa wito gani?
Wakaribia Nshamba. Ukifika Nshamba pale unauliza sheria ya Bogo Mheshimiwa Diwani. Ukifika pale uliza Master Ford, kijiwe kipo, tutawakaribisha.
Tuweze kusema kama ili watu kama wanapenda kushiriki na nyinyi katika mechi, labda mtu ambaye amepata nafasi ya kutazama Kipili Extra, mnaweza mkamwa, yani apate kualika, ni vitu gani azingatie ili muweze kumfikia maeneo alipo, kama alivyoweza kufanya Chale, utaratibu ni upi ili muweze kumfikia na kuweza kupata mchezo draft?
Kwa mwingine atakayeendelea, kwa sababu tushajitangaza leo, mechi ya leo tumekuja tu tumejichanga changa kwa utaratibu wa leo. Lakini kwa kesho na kesho kutwa mkituhitaji mtatugharimia at least nauli nusu.
Sawa.
Ili tuje kuwapa huduma kama hii.
Chakula na malazi
Hatuna haja nayo, sisi tunapigaga tunaondoka.
au sio?
Yeah.
Asante sana bana, hawa ni watu kutoka Nshamba ambapo jamaa amepata mashabiki kibao pia ambao wameelewa, na kile pia tutapiga story na wana ambao wamemuelewa. Lakini jamani, wito ni kwamba Messi amesema kurudi uwanjani dau, au kama kuna mtu ana dau aweke kushindana, yuko live pia kuhakikisha anatandaza kipigo. Kwa hiyo tukipiga story mbili tatu na wadau watuambie, je, wao wamemuelewa Messi? Na wewe unaotazama vipi, umemuelewa Messi? Asante. Na hii ni Kipili Extra. Ngoja tupige story na watu hapa hapa Kamachumu pia. Inawezekana mshabiki au mtu wa Kamachumu akatokea kumuelewa Messi, lakini pia tutapiga story na watu hata ambao wamepigwa na Messi. Mmoja wapo naona hayupo katika maeneo haya. Tupige story hapa, kuna baba hapa tupige naye story. Tupige story. Hizi ni story. Hizi ni story. Hizi ni story. Hizi ni story tu, usiogope, usiogope. Baba, shikamoo.
Mara vipi hapa?
Safi kabisa bana, hii ni Kipili Extra. Nadhani umeweza kushuhudia mchezo kadhaa ambaye ameshiriki mchezaji ambaye amepata maarufu kwa jina la Messi hapa. Umeweza kushuhudia?
Nimeshuhudia, lakini vijana hapa hawajajiandaa kwa kimchezo, kwa sababu kama wangekuwa wamejiandaa wasingepata hata pointi moja, ninavyowajua vijana hapa.
Sawa. Kwa hiyo tuseme kuna wachezaji ambao hawapo ambao wanacheza vizuri zaidi ya waliopo.
Hao waliopo ni kama wameshtukizwa tu.
Sawa.
Ila wakati mwingine watajiandaa, wataweza kutoa ushindani, kwa sababu inaonekana wamelemewa sana hapa.
Sawa. Wewe kama wewe unatoa wito gani sasa kwa wachezaji wa hapa Kamachumu ambao wameonyesha kwamba wamecheza chini ya kiwango na watu kujinyakulia pointi za kutosha na mashabiki pia?
Wapewe muda wajiandae kwanza, halafu ndo waitishe mashindano mengine.
Au sio? Asante sana. Au wewe vipi, na wewe ni mchezaji?
Na mimi ni mchezaji na nimesikitika sana kuona vijana wangu wanafungwa.
Je, wewe kama wewe umeshaingia kuweza kutetea nafasi?
Nimekuta nafasi zimeisha za kushindana kwa sababu
Je, ukipata mechi hata moja kucheza na Messi,
nacheza naye
una hakika ya kufanya mabadiliko?
na uhakika.
Basi tutaomba mechi hapa, tutaomba mechi ili tuone kama inawezekana. Maana kuna mchezaji ambaye hajacheza lakini anasema kwamba ana nafasi. Aya, lakini pia kuna mashabiki tuone jamani ambao wamemuelewa Messi. Vipi? Mambo vipi kaka? Mambo vipi?
Salama kwema.
Vipi, umeona mchezo wa leo kati ya Messi na wachezaji wa hapa hapa kata?
Aise, mimi nimemuona Messi, nimemkubali sana aise.
Umemkubali?
Sana yani.
Unampa asilimia ngapi Messi?
Kama 100 hivi.
Kama kuna dau linawekwa huko tayari kumwekea Messi aingie uwanjani?
Jamani.
Au sio? Jamani, kuna mtu amesema yuko tayari kumwekea dau Messi aingie uwanjani. Kwa hiyo kama wewe nao unakubali kwamba Messi ni mkali, unaweza kuweka dau. Mambo vipi?
Good, good, good.
Bana, umefanikiwa kutazama mchezo wa draft hapa kati ya Messi na wachezaji waliokuwa hapa?
Lakini sijajua vizuri kwa sababu nimekuta umeshaanza.
Ila katika fununu ulizozisikia umezisikiaje?
Messi ndo anatamba hapa.
Au sio? Na wewe unamuelewa au muelewi?
Bado ndo namwangalia.
Unataka umuelewe. Je, kisura unamjua?
Na simjui, nasikia jina tu bado sijamjua.
Messi unamjua? Basi tutakutanisha na Messi. Bana, mambo vipi? Tuko na huyu hapa Mr. Bana, mambo vipi?
Swali.
Bana, hii ni Kipili Extra. Kama unavyotazama mechi zimepigwa mechi kadhaa kadhaa, lakini mtu mmoja ambaye anasumbua sana anaitwa Messi. Je, wewe kama wewe umemwonaje?
Hawajaandaa wa huko.
Hawajaandaliwa.
Imeleta tatizo.
Kuna wachezaji ambao unawajua?
wapo
Tutajie majina matano ya wachezaji ambao unawakubali, ambao unasema wewe uko tayari kuwadhamini hata kuweka kitu kwa ajili yao. Wachezaji watano wakati ya Kamachumu.
Hapa. Nilikuwa na waamini wamepigwa.
Kwa hiyo kumbe una wachezaji. Maana sasa maana umesema wapo, lakini umesema uliokuwa na waamini. Je, wa ziada waliobaki?
Alikuwa hawana mazoezi.
Mazoezi. Kwa hiyo Kwa hiyo hawapo.
Hawakujiandaa. Hawapo.
Kwa hiyo bado mko chini ya ulinzi wa Messi.
Ni kweli. Hatudanganyi.
Je, wewe kama wewe Messi umemuelewa?
Asiyekubali nimemuelewa.
Unamkubali, unampa asilimia ngapi?
Nimemkubali kwa sababu kampiga amiri jeshi mkuu. Ndio mwanzilishi wa hapa.
Sawa, kampiga mwenye kijiwe chake. Kwa hiyo inabidi unaonaje kama kijiwe kikibadilishwa kasema Messi noma?
Ndio mwenyekiti huyo. Hapa. Tutajipanga tena.
Asante sana. Tutapiga story tu. Bana, na yuko hapa Blaza. Yo, mambo vipi?
Shwari.
Bana, hii ni Kipili Extra. Kama ulivyotazama mechi kadhaa na zinavyozidi kuendelea mpaka sasa, wewe katika jina la kusikia Messi umelielewa?
Kama vile nimeelewa kweli. Nimenielewa.
Je, umekubali mbinu zake za kimchezo dhidi ya wachezaji?
Kubali na sisi lakini tulikuwa nao. Japo wenyewe wengine walikuwa wapo, lakini nimemuelewa, yupo vizuri.
Je, hapa Kamachumu ulikuwa unamkubali nani au unatamani ni nani mchezaji hapa Kamachumu?
Kubali, lakini alikuwa na mazoezi.
Kwa hiyo mazoezi ndio amemfanya Kwa hiyo mpaka sasa tuseme kijiwe kimemilikiwa na Messi.
ashinde. Inawezekana.
Asante.
Wajipange lakini.
Tunataka tupige story na mtu, tunataka tupige story. Naomba nipige story na Mr. Chale, maana labda alikuwa na test mitambo. Hii itatufundisha kwamba ukitaka mechi jiandae. Mambo vipi Mr. Chale? Shikamoo.
Safi, habari yako?
Safi kabisa bana, tunasikia wewe ndio umeleta ugeni na umetoa mwaliko tuweze kufikia Kamachumu asilimia leo tuweze kufurahi na kucheka na kutazama viwango tofauti na vya Kamachumu.
Kweli hawa tulikutana nao kirafiki kwa kuwa wanajua historia ya Kamachumu wakanibembeleza waje.
Hapana, tumesikia kwamba ulipita katika kijiwe chao na ukarusha maneno ambayo kidogo yaliweza kuwapa motisha kusema tufike tuone hicho ulichokisema ni kweli?
Ndio.
Ulifika.
Baada ya kufika pale kucheza michezo miwili wakaona ni vyema waje huku kuchukua uzoefu zaidi.
Waje kuchukua uzoefu.
Sasa
kumbe kikosi ulichokiona kule cha kitoto afu kinachokuja
wamenidanganya hawa.
Kwa hiyo walikudanganya na wachezaji ambao walikuwa wanatumika katika uwanja ule.
Pale nilipiga mzee mmoja alafu leo wakatuletea sasa Alafu sasa sisi tangu tumetoka Bukoba kwenye mashindano tulipochukua kombe kule tulikuwa tumeacha mazoezi tukajiamini kwamba timu yetu ni namba moja. Tuna muda mrefu hatufanye mazoezi. Kwa hiyo kwa maana hiyo hii imetokea tu ni kama ni bahati mbaya sana. Lakini hii Kamachumu ni timu kubwa, tunaenda kujipanga kufanya mazoezi na tutarudi kwenye ubora wetu. Tutarudi, tutaenda.
Je,
tutaenda kama wanaume.
Sawa.
Lakini hawa jamaa da.
Bana inakuwa da Dar es Salaam da nini da hatari au?
Si wanacheza kamari. Yaani hawaeleweki.
Wewe kama wewe sasa umemtazama mchezaji kama Messi, unaweza ukamwongelea Mchezaji wa kawaida wakati ameweza kufanya mapinduzi katika mwenye kijiwe chake.
Mchezaji wa kawaida sana wewe. Lazima timu zikikutana moja lazima ishinde.
Kwa hiyo wewe umemkubali
ameshinda. Sio kwamba nimemkubali. Kwa leo. Mchezo wa draft bwana tofauti na mchezo mingine.
Matundu ni yale yale tunajua.
Leo mtu anaweza akakubahatisha au mchezo mmoja akakubahatisha, afikiri mkirudi mara ya pili unamwashia mwenge. Yaani hiyo iko pale pale.
Je, sasa kama nyinyi mmepigwa, mazoezi mtafanya na wakina nani ambao wana viwango zaidi yenu ili muweze kujifua zaidi kama mtacheza nyinyi wenyewe ambao mmepigwa? Auone hapo kuna ulazima wa kutafuta mechi zingine na watu wenye uzoefu mwingine kuweza kupata ujuzi?
Hapana, na wenyewe wanafanya wenyewe kwa wenyewe, ndio maana wakapata uzoefu. Na wakati tumeshinda mechi mbili za mjini, basi tulikuwa tunafanya wenyewe mazoezi na tutaendelea na mazoezi vile vile. Sema tutaboresha pale tulipoishia.
Je, mna kocha ambao anaweza kuwapa mazoezi?
Tunao wa kutosha.
Wapo?
Wa kutosha.
Mnaweza mkawaleta nao wakashiriki?
Kocha hayupo, amesafiri.
Au kwa sababu kocha hayupo mna mawazo ya kocha ndio maana mmepigwa?
Amesafiri.
Je, ni muda gani itawagharimu kuweza kufanya maandalizi na kuweza kuwaita tena tuhakikishe kwamba hicho walichokifanya leo kina mnawarudishia?
Hapa nafikiri ni next week.
Au sio?
Next week.
Mtaenda au mtawaita tena?
Tunaenda.
Ingependeza kama mkienda nyinyi mkafanya mapinduzi kwao, maana leo wamekuja wamewaibisha nyumbani kwenu. Je, mko tayari kwenda kuwaibisha nyumbani kwao?
Tunaenda kwenda kufanya mapinduzi kwao.
Je, unaamini kwamba na wao huko waliko wako tayari kuwaibisha nyumbani kwao?
Hawa labda wanywe nkencha, lakini kama sio nkencha hawa tuko nao hawa. Tuko nao sambamba.
Basi tuma salamu Watu watatu ambao hawajashiriki lakini utamani washiriki na utakuwa nao katika kwenda kule.
Bitata nani? Bita Yusufu.
Ndio.
Wako wengi. Hata nisipowataja kwa majina, lakini acha tujipange kwanza.
Ningependa kuuliza swali la kizushi kidogo. Katika maandalizi ya kwenda kule unatamani kwenda na wachezaji gani ambao unahisi kwamba hautotamani wakosi katika kikosi chako?
Wako ambao eti na Hashim yumo. Mr. Hashim yuko hapo.
Ndio.
Leo hajacheza, hana mazoezi.
Ndio. Au yuko majeruhi.
Kuna Pieri, wako wengi kama watano hivi hawapo, lakini watafanya mazoezi.
Ndio. Asante sana bana, hii ni Kipili Extra, tumepiga story na wachezaji, lakini pia tutaendelea kujua zaidi nani ni nani. Mpaka sasa kijiwe kimetulia tu, yani kimetulia kwa sababu tayari washindi washaonekana na wale ambao walikuwa wanaaminika wenye kijiwe tayari hawapo katika kijiwe chao mpaka sasa. Yani ni furaha na ni vicheko, ni kitu cha kufurahi sana katika mchezo wa draft ambao Nshamba FC wameweza kutembelea Kamachumu FC na kuhakikisha wamepata matokeo mazuri kabisa. Lakini pia tumeongea na msemaji au msimamizi wa kijiwe pia naye ametoka, tungepiga naye story mbili tatu, lakini Mr. Chai amesema watafanya mazoezi na kuhakikisha kwamba wanaenda Nshamba kufanya vizuri. Asante kwa kutazama Kipili Extra. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tuambie, huu ni mchezo wa draft. Messi noma. Asante.
Mwenyekiti ni nani?
Yuko wapi? Emil.
Ni nani? Hamna, sio mwenyekiti.
Mimi sio mwenyekiti bwana, ni mpita njia bwana.
Alisema yeye ndio mwenyekiti, ndio baba.
Mbona
Kwanza yeye amecheza tu, alikuwa hana mazoezi siku nyingi.
Acha.
mwenyekiti wapo? Wazee wa kijiji wapo, ni siri.
Wapo ni wakina nani hao? Nani? Mnatuaibisha.
Wapo.
Jamaa kama kufumua umekaita dogo.
Mazoezi.
Yo, mambo vipi bana? Tupo hapa. Uko unatumia jina gani? Nimelisahau kidogo.
Mimi naitwa Meja Deo.
Anaitwa Meja Deo, Meja ambaye amepigwa ni 2-0.
Meja mstaafu wewe, askari mstaafu.
Sawa, lakini
Sio meja ambaye amepigwa wewe. Unapokuja hapa ongelea mambo mengine, unasikia?
katika mchezo wa draft. Okay, tunaongelea draft.
Meja ambaye amepigwa, unasikia?
Umepigwa katika mchezo wa draft.
Kufungwa kupo, unasikia? Katika mchezo yapo mambo matatu. Kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kutoka draw.
Lakini ilionyesha kwamba wewe unajiamini sana katika mchezo na mchezaji uliokutana naye. Kwa hiyo ukatoa maneno ambayo kidogo yamefanya mchezaji
Na mchezo wa draft unatakiwa ujiamini. Usipojiamini hata maneno tu yanaweza kushinda.
au mnashinda kwa maneno. Lakini yeye amesema katika kauli yake, amesema yeye ni mseminari, ni watu ambao wametoka seminari ambaye anapiga kihuruma.
Seminari wapi hao? Wanacheza zara hao. Mimi mtu wa kusali. Hao wanacheza zara hao.
Au sio? Je, unamwambiaje hasa katika mchezo wa marudiano?
Safari nyingine atapata cha mtema kuni.
Unahakikisha hilo?
Cha mtemankwi.
Basi na sisi
Kabisa.
kila mtu akishinda kwa nafasi yake ataongea. Tunapiga story.
Maneno tu ya mchezo, haina shida.
Tunapiga story na wewe hapa ambaye umempiga Meja.
Haina shida. Ndio.
Meja Deo, mambo vipi?
Ndio, salama tu, mambo ya ndani.
Watu wangependa kujua unaitwa nani, maana tumeona tayari umeweza kuondoka na pointi zako za kutosha katika mchezo wa kwanza. Unaitwa nani kwanza na unatokea pande zipi pia?
Bana, mimi naitwa Mudi Said Idrisa, natokea Nshamba. Nimekutana na Mr. Deo hapa.
Sawa, Meja.
Meja Deo. Kwanza akantisha uzuri ana mwili, mimi mwili wangu mwembamba, lakini nimemtazama nikasema huyu haina shida.
Sawa. Tutumie.
Wewe piga tu nakimbia kidogo asikudake. Maana akishakushika anaweza kukulalia ikatokea zahama.
Sawa.
Kwa hiyo ameingia kwenye 18 akala vitu viwili akaa pembeni.
Sawa.
Sijui kama na la ziada ni yeye tu mwenyewe.
Amesema katika mechi ya marudiano atahakikisha kwamba anakupa kipigo cha kutosha na ya kwamba alikuwa anataka asome mchezo wako.
Ajipange. Ajipange, na kawaida yangu huwa namheshimu mpinzani wangu.
Sawa.
Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye mtiririko kama nishamfunga 2-0, hapana. Kwa hiyo nitavyoingia nitafungua tena michezo mpya. Sio ile ambayo nimemaliza nayo.
Ukurasa mpya.
Na kufungua tena ukurasa mpya.
Kuna ukurasa eh?
Ndio.
Wewe kama mchezaji una mbinu ngapi za uchezaji wako wa draft?
Ni vigumu kuzitaja kwa sababu hapa tumealikwa, ipo siku inaweza ikatokea hata mashindano, lakini kwa kawaida huwa naangalia step 12 mbele, lakini hapa nilikuwa naangalia step 8 tu.
Sawa.
Kwa kina ameweza kufia kwenye step hizo hizo. Kwa hiyo ningeongeza zile 4 inakuwa zahama kidogo.
Au sio? Basi unamwambia nini hasa neno la mwisho?
Ajipange, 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 ajipange.
Asante. Bwana, hii ni Kipili Extra, tunapiga story, lakini pia tunapiga story na mzee lakini huyu naye anaitwa Kanali. Tuna majina ya vyeo, tuna Kanali, tuna Meja, tuna Messi. Mzee, shikamoo.
Mara
Watu wangependa kujua jina lako, unaitwa nani na unatokea wapi?
naitwa Kanali, natoka Nshamba. Kishojo.
Una uzoefu wa mchezo wa draft kwa muda gani?
Kwa muda mwingi. Kwa kuwa
Kanali ndo anaingia?
Nani? Haya. Sawa sawa. Una muda gani katika mchezo wa draft?
Muda mwingi. Kwa kuwa mara ya kwanza
akipigwa ananunulia soda au chochote mpigaji wake. Ili sasa impe nguvu. Au anapiga hata maji kidogo. Sasa mtu anapigwa tu, anapigwa tu. Sio chezo huyo anaitwa, ana jina lake naye. Anaitwa
sio chezo.
Na cheo chake naye. Anaitwa Meja. Anasoma mbinu. Anasoma mbinu.
Oya tuone Meja hapa.
Na wewe vipi? Unajua?
Mimi hapa naangalia tu mwanangu. Hata siona siku.
Ili tuandae kombe.
Hapo budaya ajaja Berosa ajaja. Unajua wakati mwingine tumewahurumia sana.
Cheza wewe.
Unajua bani bado tuko nahurumia, yani tumefanya jambo la
Geuka. Jamani. Kosa mtetezi.
Mpe heshima yake.
Moja moja.
Ongera babu hilo.
Kumbe ukishinda na tunaingia finali hapa leo. Wachezaji wameanza kupata kuzoea uwanja sasa. Kuzoea wachezaji wenzao. Sema wachezaji hawa wana speed, yani niweka niweke.
Sasa amekutana na Meja.
Alafu hii ni
Meja huo mchezo wake ni wa haraka.
Kuna Meja.
Tuweke.
Katika wachezaji wanaopigwa kwa maneno ni moja wapo na Charlie. Anaopigwa kwa maneno.
Si wajanja hawa.
Wewe umesema hapa. Sisi hatupigi mtu, tunadedesa. Bwana hivi wabanza leo kuzibaziba.
Ulikuwa umezima.
Nimetoka nkungu na nkungu.
Mdanganye. Yaani hapa anaenda amebanwa kona zote engo line.
Twende twende.
Msimdanganye, hii ya kupiga mbarashuka. Hachezi. Sawa.
Hapo chezaga huyo.
Afa ameniomba nafasi. Mimi nataka kucheza na master.
Mpaka mje na gazeti.
Ndugu yangu, ndo mimi hapa. Kama ulikuwa hujanifahamu. Ndo Master Ford
Dunia imeingiliwa.
Banzojwe kiganga kwanza. Mbona kuna ijao tere mbele tuli after. Tunaenda kingi lazima. Ameviona. Yaani mtishe tu kawaida. Uwezo ni mdogo, mimi siwezi kuhangaisha na huyu bwana.
Kanabi Ibilisi kuna mpango.
Niweza kutera. Labda kule mshabaka.
Lazima kude. Bandoda
Iwe muleke mzee.
Huo mtanga ushara.
Utamwomberera na jautera hwa.
Pashoka lile kuli.
Utamtanga kushara bwana.
Utamtanga
Wano pashoka lile kuli nyata katera wenini.
Mudi.
Toka chaza ingie fundi na yeye.
Ilikuwa inabidi uidai kuwe
Sasa hapa sasa hivi Hana cha uzuri kwa sababu na malengo ya kuja hapa Mudi umepona.
Hajacheza kweli.
Tulia wewe, hamna uzuri wote huko unapocheza na wataalamu, hamna uzuri. Vya uzuri havipo. Yaani hapa ni muda wote akisukuma hapa kachia. Mtu wakanchulikidingacha. We, unamjua Master Ford wewe? Anamjua, anamsikia. Ninye nteremba rashuke zivayo zona. Nagamba kiao. Yaani nakuteru kushagiro namba 6. Namba 6. Mchezo namba 6. Akisimama njiani nikumbushe niishie hapa. Mimi si ndo mkorofi. Mna shida yenyewe kwa mnapiga watu bila kuambia bana. Mudi hapo mtanichukia. Eti Messi. Messi nimekosea. Kiburi. Sasa anachukua watu wachezaji wametoka huku bana, tutakuwa na ligi. Mbona wenzako kuambia? Sasa hapo huu ndio muda wa kuja hapa. Anytime. Mudi. Sasa hapo ana pa kwenda. Hana ni chitema. Alafu mimi sijui kete tatu sasa ndo raha yangu. Au mwache. Mleke mleke yawe. Leka leka tugie kingi mawe. Taka mazoezi. Nikutema.
Okite naye okita ugende
Bali ara maguru. Nyenkurenda maguru
maguru mashokite na iwogere ne.
Awe usiangalie hamna shida. Na kwedro na kurasha.
Kutina kwawe. Mbona nilikuwa
Jamani.
Ah, mbona haina kitemera.
Kiaja usha. Kitema ya bro kitema na bro tema chaki.
Zizana bwana. Nagamba tutuzizana. Yo umeiona movement ya head. Kura, kura master. Kura afu tuje tumkamate Madaga. Weye weyo. Haki ya Mungu. Kura. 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 Ukitoka hapo oh, master hakuwepo. Hey, hawakuja na master. Bojo na antina bojo tunajibu jibu
Tileka. Roho manyatindi mzani.
6 by 2. 1 against 1. Jo. Yaani wagura kwa silata je morwesho. Mwenabo kuzamini. Acha jadiliana. Ah, wache kabisa, wape uhuru. Ah, mna. Yaani umesikia? Ah, mimi hii achana nayo. Unafikiri na wasiwasi? Hamna force yoyote, uwe na amani. Wanaongea wako nje, wanaongea wako nje. Tena ya ushindi kabisa. Mwache uje uone nitakavyomnyonyoa muda si mrefu. Mimi na huo muda.
Hapo unamshauri kwamba ili akushinde au?
Nani? Huyu. Atakiwi nimemzuia hii kete haitakiwi kutoka.
Sisi
Ziko vizuri, una uhakika?
Yaani hapo umembana.
Mwache. Mwache tu. Sasa akitengua kule natangaza goli.
Umeshashinda.
Mimi si ndo mwenyewe master. Afu lazima kama ndo mdhamini wako ni halali.
Fundi inabidi aje ingie uwanjani.
Onyesha vijana. Kose kichwa mimi. Hati mimi ndo master.
Naona unafungwaje?
Chai, maharage, chapati, mandazi.
Kura madude. Kura madude yote maliza.
Maharage.
Alafu unakuja kufungwa na mtu mwenyewe ambaye hajui. Naona
sasa unafurahi. Cheki jamaa eti.
Subiri acheze. Kingi kwa wapi zote ni
Sasa natupa nini kile? Wakuongezee.
Tunaomba mechi.
Messi mechi
Kwamba amecheza na Messi
anacheza na Messi.
Atamuhadisia.
Shemeji najua atamwambia. Oh, na mimi leo jamani.
Huu ni mchezo wa mahesabu.
Sasa hesabu lilikushinda shuleni, utaliweza hapa? Shuleni alikuwa mwisho tukawa tumesoma naye huyu.
Wewe unamjua
huyu sana mbona?
Lakini alikuwa hajui kama unajua kucheza hii kitu.
Hao walikuwa ni marafiki zangu ambao
tulia kwanza, tulia.
Nirudishe nyuma nyote mshirikiane.
Tulia, tulia. Tulia.
Yuko vizuri.
Hakuwa na lolote.
Tulia, tulia.
Hakuna mchezo samani kidogo.
Wewe tuko wote huko Ah, basi tulia, wewe tuko nje.
kumbe mjuni.
Au mpige picha basi.
Piga
picha huyu yuko nje hana shida.
Alafu
haina shida
mimi sina mashaka isipokuwa hao wachezaji wananizengua. Wa angalia huku hauna utakapopenya. Mimi mpaka nimuonyeshe sababu rafiki yetu. Rafiki yangu. Angalia hesabu vizuri. Hujaona huwezi kuona. Sasa unacheza na mimi halafu uone. Halafu una bahati lakini hapa utaona. Hapa utaona. Sitaki nikudhibiti halafu anze kusema oh, ile baba lina roho mbaya, kwao ni wachawi. Chawi tulishaga uacha zamani.
Yote anamwambia Messi.
Wanasemaga hawa. Unajua alikuwa wapi? Rubale. Amekuja kwa mguu. Na mimi nacheza na Messi. Haya. Nimechoka.
Ila Rubale si mbali kutoka hapo.
Umefunga.
Amekubali, mpangie tu.
Anamwangalia kwamba je, ni yeye. Messi akabiki.
Mwingine shirikiana na mwalimu sasa. Shirikiana na huyo sijui afisa.
Nitaingia sio na wasiwasi.
Nataka mshirikiane ili tuharakishe labda.
Itatokea. Mbona Messi unakuwa na mashaka?
Tuko live, tuko live, tuko live.
Wamenichosha bure. Wamenichosha watu, ngoja.
Wamekuchosha.
Karabati. Kwa sababu sistahili
Wakarabati unaziba nyufa zao au unakizi hitaji lao la kucheza na wewe.
Ili wasije wakalalamika kwamba nina roho mbaya.
Umewanyima mechi.
Wanasemaga hao jamaa.
Ameshakuwa star. Mara ameshakuwa star.
Eti ulikuwa wanayasema hao jamaa. Hiyo ngoja leo niwape labda kaofa wacheze na mimi. Sababu wamezoea kuniona kwenye mtandao. Naruhusiwa kuila hii kete? Hapo sawa. Hapo sawa. Kama naruhusiwa hapo sawa.
Wapi? Mr. Chale Malema. Tumuone.
Walikuja hapa wakaniwekea maneno, nilikuwa peke yangu. Nikakuta hivyo wakanifunga. Nikasema hey, Ngoja niwaite walimu wangu.
ngoja waitie wakubwa zangu.
Sasa hapo bahati mbaya jana hawakujua. Jana wamefika wameongea maneno.
Jana waliongea? Wewe ulikuwepo kwani huko?
Kule pita shamba sijui
Mimi ninakuwa na mchezo Mazenguzi ambayo huwa naiamini kwamba ni Mazenguzi. Wa kwanza umefungwa. Kwa hiyo labda niwape wachezaji motisha kwa mchezo huu.
Haina shida, nimeshaziona.
Niombe samahani. Wewe uzione.
Nimeziona hizo.
Kwa hiyo halafu uone nilipomwekea. Ila mimi ni mkorofi. Angalia nilivyoiweka. Ila mimi ni mkorofi. Mazenguzi coming. Hiyo ni motisha, ndio maana nikawaambiaje, ngoja niwaburudishe na wao. Sikuwa na nia hiyo, ila nilikuwa. Kwa hiyo nikusaidie nini? Naulizia tu kwamba nikusaidie. Ni yako hii kitu. Watu wana roho mbaya. Unataka kuifanyaje?
Wewe cheza.
Naulizia tu. Sio ugomvi. Unafikiri Mazengu is coming goli. Nimetoa mimi. Ila mimi kwa kweli sijui waliniroga. Hakuna mchezaji anayeweza kuitoa hapo hapo. Labda mimi ambaye sina utaalamu. Amejifunga mwenyewe au mimi? Mchezo huko kwenye viwango vya wilaya huo. Uwezi braza. Braza kaa pembeni njoo
Watajia mchezo unaitwaje?
Mazengu coming. Nikwambia usome ukakataa. Oh, napenda kuchunga ng'ombe. Haya.
Mzee anacheka tuone maneno.
Amefurahi. Alikuwa anapenda sana maziwa.
Asante, asante. Unatuambiaje? Huo mchezo unaitwa?
Ni Mazengu coming.
Na unaokuja?
Itategemea na mchezaji akianza maneno. Sasa hivi naanza na mchezo.
Kwa hiyo unasikia? Yaani anawapa mfumo kulingana na mchezaji kwamba ulioishi unaitwa Mazenguzi.
Sasa huyu asipoleta maneno sasa, kwa sababu mchezo nilionao ni regular coming. Akileta maneno namuwekea. Nina mchezo mmoja ila hapa sijauonyesha, na utaka karadi. Ile sikuonyesha kufuatana na wachezaji nimeona
kiwango cha wachezaji.
Najitahidi nifanye zoezi.
Lini nitakuwa nakufa mimi. Uone umri kwamba umri wangu umeenda.
Hauna guarantee ya maisha.
Umempa chachu kidogo katika wachezaji aliowaona.
Hiyo ni kweli. Sasa
wewe umemkubali eti?
Hapana.
Yaani katika wachezaji waliocheza nao unamuonaje? Ana kitu?
Yaani naye ni kama nyama ya steki tu.
Ambaye ina changamoto za kutafuna.
Yaani
natumia hata kisu butu.
Ila ni rafiki yangu sababu wa kidato kimoja.
Tupo katika utulivu na Kipili Extra, tunaangalia mbinu za mchezo wa draft. Ni kati ya Nshamba FC na Kamachumu FC. Mechi imeisha, lakini huu michezo sasa.
Matokeo wamekupa lakini.
Matokeo watatupa hapa na tutaongea na Kamisa. Tuko live, tuko live.
Au kama kuna shindano la mbuzi leo unapaswa niende.
Kusema ameondoka
Hata hela sawa. Hata hela sawa atanunua mwenyewe.
Lakini ile pikipiki langu si nimelipaki kule kwa sababu ya mafuta yamekosa. Kwa hiyo hela inaweza kununua mafuta. Hiyo ukija kumaliza mwaka utakuwa na kaunafuu. Ukija kumaliza mwaka utakuwa na kaunafuu kabisa, sio utani.
Mshindi tayari kapatikana.
Yaani amecheza vizuri kama anakaa unafuu.
Ayo, mambo vipi? Kipili Extra au shabiki wa Kipili Extra bana, hapa ni baada ya mchezo kumalizika, ilikuwa ni kati ya Kamachumu FC na Nshamba FC, ambapo hapa tunaenda kupata matokeo sasa jumla baada ya mechi zote kumalizika. Basi hebu tupe matokeo halisi ambayo yanaenda toka mechi imeanza tunaona mpaka kumalizika. Unaweza kutusomea labda watu wakajua leo katika mechi ya leo alishiriki nani, akashiriki nani, alishiriki nani, nani alitoa point 3, nani alipigwa.
Tulianza mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Amiri na Deli ambapo Amiri alishinda goli 2-1. Mechi ya pili ilikuwa ni kati ya Yusufu na Master Fodi ambapo Yusufu alipata goli 1 na Fodi alipata goli 1. Mechi ya tatu ilikuwa ni kati ya Afsa na Tenku ambapo Afsa alipata 0 na Tenku alipata goli 2. Mechi ya nne ilikuwa kati ya Edison na Messi ambapo Edison alipata 0 na Messi alipata goli 2. Mechi ya tatu alikuwa ni Mr. Chale na Mr. Tege ambapo Chale alipata 0 na Tege alipata goli 2. Mechi ya tatu ilikuwa ni Meja Deo ambaye alipata pointi 0 dhidi ya Mudi ambaye alipata goli 2. Mechi ya saba ilikuwa ni kati ya Amiri na Messi ambapo Messi alipata goli 2 na Amiri alipata 0. Mechi ya tatu ilikuwa ni kati ya Yusufu na Deri ambapo wote wametoka sare ya goli 1-1. Mechi ya tatu ilikuwa ni Deo na Tege ambapo Deo alipata goli 1 na Tege alipata goli 2. Mechi ya tatu ilikuwa ni kati ya Afsa na Mudi ambapo Afsa alicharazwa goli 2 na Mudi na Afsa alipata goli 0. Edison alipata 0 dhidi ya Tenku ambaye alipata goli 2. Na mechi ya tatu ya mwisho kabisa ilikuwa kati ya Chale na Master Ford ambapo Chale ameshinda goli 2-1.
Kwa jumla kuu sasa mechi hizo matokeo na pointi zinaendaje?
Ya jumla kuu maana yake Nshamba amepata pointi jumla 26 na Kamachumu amepata jumla pointi 8. Wamezidiwa pointi 18.
Tunamuona amewasili, alikuwa ameenda kidogo, ameenda mapumziko.
Nimeenda kupata chakula kwanza.
Unamwambia nini baada ya kupigwa na kupotea? Watu wamejiuliza sana kwanza.
Tumeenda kujipanga, tutarudi.
Na lini mnaweza kwenda kuwatembelea wananshamba?
Jumapili ijayo tunakwenda.
Jamani wananshamba, ujio ni Jumapili ijayo. Lazima wafike bana. Hii ilikuwa ni Kipili Extra kukupa matokeo na mechi ilikuwa ikipigwa. Mechi ni draft bana. Sio kusema mechi ukasema ilikuwa ni mechi ya uwanjani, hapana. Ilikuwa ni mechi ya uwanja wa draft ambapo ilikuwa ni Nshamba FC dhidi ya Kamachumu FC, ambapo kama unavyosikia ushindi umeenda kwa Nshamba, wamejichakulia point, lakini pia mchezaji mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Messi kupata mashabiki wengi na kuwafurahisha wachezaji wenzake pia, lakini pia kujinyakulia mashabiki. Asante kwa kutazama, na hii ilikuwa ni Kipili Extra, na mimi pia naitwa Robson Jacob Cradis. Upenda nyuma ya kamera yupo Kipili Extra mwenyewe. Asante kwa kutazama na endelea kuwa pamoja nasi. Ciao.